Kama tungejua, lakini hayo yote ni ya kwa sababu mutu zimekwisha. Wateule watauliza hivi, siku gani Yasha tulikuona na njaa nasi Yasha tukakulisha? Yasha Mesia atawajibu hivi, kwa kadiri njema mlitendea mmoja wa wale wangu,
Mmeshanitendea.
Kama wewe umepata neno tokalo Yerusalemu, kimbilia jirani yako aungane na Wayahudi. Kama wewe umepata neno tokalo Yerusalemu, kimbilia jirani yako aungane na Wayahudi. Soma maandiko yameandikwa, yameandikwa kwa pumzi yake tuyafaa kwa mafundisho. Soma maandiko yameandikwa kwa pumzi yake tuyafaa kwa mafundisho. Kuongoza Isaya alitabiri katika siku za mwisho mataifa yataunganishwa. Alitabiri katika siku za mwisho mataifa yataunganishwa. Na Israeli soma maandiko yameandikwa kwa pumzi yake tuyafaa kwa mafundisho. Kusoma maandiko yameandikwa kwa pumzi yake tuyafaa kwa mafundisho. Kuonya watu dhambi kwa jina la Yesu Mesia upate ondoleo la dhambi kwake Jina la Mesia upate ondoleo la dhambi ukae la kweli.
Haya basi, naona muda mwingine mzuri. Tuendelee vizuri. Naona ni kama dakika 15 aa, ni tuko nje ya programu yetu. Sasa najua mwalimu ambaye tutamwalika ataweza tu kutumia ile muda tuko nayo, lakini tukiextend na dakika 5 hapo saa 4 pia itakuwa mbaya sana, lakini hatutataka kuextend sababu tukiharibu hii tena itaharibu ile ya saa 5. Kwa hivyo tuko na ndugu Nikaya Yegon ama Korir ambaye atatufundisha kuhusu youth and technology. Kwa hivyo tutege sikio ili akija tuweze kusikia. Hata I think hata hii kitu ingekuwa inaandikwa youth, ingekuwa inaandikwa technology, every person ako affected na mambo ya social media, si ndio? Umri yote unapata tuko TikTok, Instagram, Facebook, tuna spend most of our time there, hata sisi adults. Kwa hivyo ni fundisho la kila mtu. Karibu ndugu Nikaya.
Hamjambo katika Mesia.
Hamjambo.
Shalom.
Shalom.
La kwanza ningependa kushukuru Baba yetu Yawe kutoka kwa moyo wangu, kwa maana ametulinda akaona ni vyema tuonane siku hii ya leo, na alitupangia ndiposa tukutane katika kikao hiki ili tusemezane. Shalom.
Shalom.
Hamjambo katika Mesia tena.
Hatujambo.
Tumeambiwa kuhusu hii mambo ya teknoloji.